Sawa, officers wetu kutoka Baharini Police Station wakiongozwa na OCS waliweza through tip off kutoka members of public kupata information ya kwamba kuna lori ilikuwa inatoka upande ya Busia County ikiwa imebeba mzigo ambayo ni illegal. So waliweza kuweka ambush within Uasin Gishu County na wakaweza kupata hii lori ambayo iko mbele yetu hapa, na wakati walisearch walipata gunia sita za bangi ambayo ina weigh 190 kgs na iko na street value ya 9.5 million. So niseme ya kwamba within a month hii ni second consignment ambayo tumepata, but wamechange tactic kwa sababu the first one, hii lori mnaona hapo next, walikuwa wanabeba kama mzigo wakileta pande hii, but this particular one sasa ni gari ya parcel na wanaweka huko mbele mwisho, alafu wana spray na marashi, then wanaweka vitu ingine ya parcel huko katikati. So wamechukua parcel all the way, wangechukua hata parcel zingine hapa Eldoret, waendelee kuload tu Nairobi, waendelee kuload tu. Wakifika Mombasa, upande ya nyuma ya gari imejaa, but mbele iko bangi, so inakuwa ngumu kwa security officers ku suspect. But nataka kushukuru members of public kwa hiyo information, na tunataka kuhimiza members of public pia waendelee kutupatia that information, kwa sababu hii bangi sasa ingeenda kuharibu watoto wetu upande ya Mombasa. Na hii ni juhudi mzuri kwa sababu sasa tumeanza ku cut off supply. The last time ilikuwa bangi 555 kgs worth 23, worth 26 million, na hii ni worth 9 million. So ukiangalia yote within a month ni bangi karibu inaelekea over 30 million. So hii bangi pengine inge find its way kwa training institutions na kwa watoto na watu wetu kwa ujumla. So tunahimiza watu yote this time Kenya mzima, mahali bangi inapakiwa, kama ni hizo area za Busia County, Malaba in particular, mahali inashukishwa, kwa sababu wananchi unajua wanaona, wananchi waweze kushare this information na security agencies, ndio tuweze kusaidiana kumaliza hii uhalifu. Pia hata drivers nataka kuwahimiza ya kwamba pia wao wako na watoto na pengine anasema mtoto yake hayuko Mombasa, but you never know, inaweza kwenda kwa one of the universities, mtoto yake angukie huko, alafu itakuwa ni madhara. So tusaidiane. Pia tuna appeal kwa truck owners waweze kuongelesha sisi ndio tuweze kuweka random checks kwa mabarabara zetu. So truck owners, kama una suspect driver mwenye anaendesha lori yako anaweza kuwa anafanya vitu ambayo haistahili, na unaweza kujua tu ukifanyia lifestyle audit utajua huyu driver iko na maneno. Wacha julisha sisi na utupatie namba ya gari na mahali iko, na tutasaidiana kuhakikisha ya kwamba hizo gari zenu hazitabeba vitu ambayo illegal, kwa sababu otherwise kama hujatujulisha then ujue gari kama hizo na kama hizo ziko mbele yetu, tuna apply for forfeiture kwa kotini ndio ziweze kuwa mali ya serikali.
Semaje? Umepotea?
Wewe ndio umezoea vitu kalikali wewe. Eko, wewe ndio umezoea vitu kalikali kama mwarobaini hivi nini? Wewe ndio umezoea dawa ya kienyeji.
Kama ingekuwa ya ukweli nafikiri ange.
Kama wamebeba other beauty creams.
Last time. Number 4.